Has been ratified by three sovereign nations.
Mkutano wa mwaka huu wa Nile Basin Initiative ulitarajiwa kuwa muhimu sana, kwani ni kama kilele cha mazungumzo ya zaidi ya miaka 10. Na kwa mara ya kwanza Misri iliyojitoa katika ushirikiano huo miaka 10 iliyopita imehudhuria kwa nia ya kutaka kurudi kuwa mwanachama. Ila hiyo isingeweza kufanyika bila maneno kurushwa kwa pande mbili, Misri upande mmoja na mataifa 9 yaliyobaki upande mwingine. Mkutano unaendelea hapa, lakini iko dhahir kwamba kuna ugomvi kati ya Ethiopia na Misri hasa kuhusu matumizi ya maji ya mto Nile. Lakini utaona kwamba mataifa yote yamekuwa ni kama mmoja lazima ashabikie mwingine. Katika mataifa 10 yote ya ushirikiano huu wa Nile Basin Initiative, ni Misri tu ambayo tayari ilikuwa imejitoa mwaka 2007 na kwa miaka 10 yote ilikuwa haiko katika ushirikiano huu. Ni mara ya kwanza imeamua kurudi, lakini inataka kurudi na masharti. Hiyo imesababisha ugomvi katika mkutano. Licha ya diplomasia ya kutorushiana ngumi za wazi, matamko ya pande mbili yalionyesha kila mmoja alichokuwa akitetea.
Known principle that is applied in international organizations. It means no objection by any state. It has never been
Wakati wa utawala mfupi wa Rais Muhammad Morsi nchini Misri baada ya kung'olewa madarakani Rais Hosni Mubarak, mazungumzo ya siri ya baraza lake la mawaziri yaliyowekwa hadharani yalionyesha mipango ya kutaka kushambulia kijeshi Ethiopia baada ya nchi hiyo kuamua kujenga bwawa la kuzalisha umeme ikitumia maji ya mto Nile. Misri ilihofia mradi huo ungepunguza kiwango cha maji yanayoishia Misri na chanzo cha uchumi na kilimo chao. Misri imekataa juhudi zote za awali za mataifa yanayochangia mto Nile kutumia maji hayo kwa miradi kama ya kilimo cha umwagiliaji kwa kutaka kulinda wingi wa maji yanayoingia Misri na kitovu cha maisha ya nchi hiyo kwa karne na karne tangu enzi za Firaun. Mataifa wanachama sasa wamepata sauti na kwa kauli moja na kushinikiza mataifa ya nje. Misri imeona muda si muda, heri warudi mezani watafute suluhisho la kudumu. Mataifa wanachama yamekumbwa na mabadiliko ya hali ya hewa yaliyosababisha ukame na ukosefu wa mvua, hivyo kupunguza tegemeo la mvua kwa kilimo. Kilimo cha umwagiliaji sasa kimekuwa lazima. Misri licha ya kusema inarudi bila masharti, wajumbe wanasema ilitaka kupenyeza masharti ndani ya ombi lao, huku wakisema mwafaka uliofikiwa kati ya mataifa haya, yani Comprehensive Framework Agreement, bila uwepo wa Misri hayatoguswa. Swali lingine nyeti katika mkutano huu wa siku 3 ni shida ya mataifa wanachama kutolipa mchango wao katika uendeshaji wa tume na afisi za NBI. Mpaka sasa Ethiopia na mataifa mengine machache ndio pekee wamelipa michango yote, huku nchi kama Sudan Kusini ikiwa haijalipa chochote kwa miaka 3 sasa. Mikutano ya leo na kesho inakutanisha wataalamu ili Alhamisi viongozi wa mataifa waje kutia saini kitakachokuwa kimefikiwa. Nile Basin Initiative ina wanachama 10: Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, DRC, Sudan Kusini, Sudan, Kenya, Ethiopia na Misri. Kassim Kayira, Azam News, Munyonyo, Uganda.